Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii kutokea nchini Nigeria Mr Flavour ametangazwa kulipwa kiasi cha fedha dola milioni 3 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 7 na kampuni ya Amazon kwa ajili ya kushoot biopic ama historia ya maisha yake kama star kupitia Amazon Prime Video. Na kiasi hiki cha fedha dola milioni 3 inatajwa kwamba hii ni advance tu fedha za mwanzo, na huenda akaja kumaliziwa kiasi kingine cha fedha kikubwa zaidi, na anakuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kupata dili hili kubwa la Amazon na kulipwa pia kiasi kikubwa cha fedha kama advance tu dola milioni 3 ama bilioni 7, na kwa pesa za Kinigeria ni naira bilioni 1.3. Taarifa hizi licha kwamba kuwa positive kwa mashabiki ambao wanamfuatilia msanii huyo kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, hajasema lolote, na zimeweza kuthibitishwa na moja ya chanzo cha habari kikubwa kutokea nchini Nigeria baada ya kuthibitisha kwamba Chinedu Okoli anayefahamika kama Mr Flavour amepokea kiasi cha fedha dola milioni 3 kama sehemu ya advance ya malipo kupitia biopic yake ambayo itaruka kupitia Amazon Prime Video, na hii inamfanya kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kupata dili hili kubwa, lakini pia kulipwa kiasi kikubwa cha fedha. Sasa mashabiki kupitia Twitter wamempongeza, lakini pia wengine wameweza kumnanga na kusema msanii huyo licha ya kulipwa kiasi kikubwa na Amazon, lakini hajajitapa kwenye mitandao ya kijamii, lakini angekuwa kwa wasanii wengine wakubwa kutokea nchini Nigeria, huenda angebeba paka mabango kwenye mitandao ya kijamii tu kutangazia umma kwamba wamekuwa na mileage kubwa sana kupata deal kama hivi kubwa na Amazon, lakini pia mkwanja ambao wameweza kuingiza. Na kuna baadhi pia watu wa Twitter wamesema kuwa it's better akatafuta watu wa PR kwa ajili ya kumfanyia promotion, kuonesha tu uzito wake, kwani ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa booked kwa shows mpaka mwaka 2026. Hivi ni vitu ambavyo amekuwa aviweke hadharani kwenye mitandao ya kijamii kuonesha uzito wake, lakini ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza pesa ndefu sana. Sasa biopic hii huenda ikatoka mwaka huu 2022 mara baada ya kumaliziwa uzalishwaji, lakini tutafahamu pia kiasi kingine cha fedha ambacho atakuwa amemaliziwa kulipwa na kampuni ya Amazon kupitia biopic hii on Amazon Prime Video. Hii hapa ni SNS Mini Man.